Wewe nikujulishe, kusahau sio ubinadamu. Fahamu hivyo, kusahau sio ubinadamu. Kusahau zao lake la kwanza ni ulichoambiwa kilikuwa na thamani ndogo kuliko ulicho nacho au ulichoambiwa baadaye na mtu mwingine. Kusahau sio ubinadamu. Mnisikilize sawa sawa na unielewe. Kusahau, mchungaji, nilisahau, ni lugha ya dharau kubwa. Mtumishi Mwangosi, nisamehe bwana, nilisahau. Hunyenyekei pale, haunyenyekei. Nielewe, shika hilo, shika ubaki nalo. Kusahau sio ubinadamu, kusahau ni dharau. Nakuwa nimeongea lugha ngumu sana kwa sababu sasa dunia mnayoishi dunia tunayoishi wanadamu ni mbali sana, ni mbali sana dunia tuliyotakiwa kuishi, mbali sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naongea hapa ndani, unanisikiza ndani, unanisikiza ndani, unanisikia, narudia tena, kusahau sio ubinadamu. Nilisahau sio ubinadamu. Kusahau ni dharau. Mimi nilisahau. Hakuna ulichosahau. Kusahau ni dharau. Narudia mara ya tatu, kusahau ni dharau, sio ubinadamu. Kusahau ni dharau. Yaani unasema niliambiwa hiki nimesahau, nimeota ndoto hii nilikuwa nikumbuka nimesahau. Ni dharau. Ni kwamba kile kitu kilikuja wakati una kitu chenye maana na thamani kuliko kile, au umekutana na chenye maana kuliko kile. Na ndio maana usikie, ndio maana zawadi inaweza ikawa rahisi sana kusahau maagizo ya Ana, maelekezo au maagizo ya Ana pale dukani ya kina Sifa haya. Yaani inaweza ikawa rahisi kusahau maagizo ya Betha ya, yani uliniambia nitume shilingi ngapi? Nisahau mambo mengi ya Betha unaweza kusahau, ila mimi nikisema zawadi tuma kiasi fulani, sio rahisi kusahau. Litabaki ni hilo tu, utakuwa unajua, ila baba akasema, baba akasema. Means kusahau sio ubinadamu. Kusahau kunaongozwa na dharau. Yani mpaka kitu umekisahau, cha kwanza ulikidharau, ulimdharau aliyesema. Nataka niongeze utakatifu, vile ulivyo mgumu lakini ulivyo mwepesi. Kwa sababu kwa kipande kikubwa sisi huku mitaani dharau, tunaposema nimesahau, nimesahau, tunaona yani ni kakitu ka kumfanya mtu akuelewe. Hakuna anayeweza kukuelewa ukisahau, hakuna anayekuelewa. Ile ujue hakuna anayekuelewa, anakuacha tu, lakini ndani ya moyo anajua umemdharau. Hiyo ndo kazi ya ibada na kanisa, kukujulisha kila kitu kinachoweza kikawa sababu ya mambo kuharibika. Naweza kujikuta umepunguza thamani yako kwa mtu nini? So, sielewi hata sababu ni nini. Moja ya sababu ni kwamba unamdharau. Kuna vitu mkipatana unasema nimekusikia, nimeelewa, alafu baadaye unakuja kwa sababu nyepesi tu kabisa, nilisahau. My dear, hakuna mtu anayekukubalia, hakuna mtu anayekukubalia. Nikwambia unitumie pesa, samahani bwana, nilisahau. Hakuna anayekukubalia. Ananyamaza, analimeza. Akishalimeza anajifikiria mengi sana, anaanza kujumlisha, na siku ile ulisahau, na ile ulisahau. Huko sio kusahau. Mwishawahi kusikia Mungu amesahau?
Unajua sababu ya kuandika, kuweka alamu na vitu kadha wa kadha, vyote vipo kwenye kusahau. Hii maana yake ni kwamba mwanadamu aweke mkazo na msisitizo wa jambo muhimu linalotakiwa kufanyika. Kusahau ni dharau. Kwa hiyo Sedekia alipoambiwa mfalme atakapokuja mwende mkamlaki, cha kwanza lilikataa lile jambo. Mtu kaja kuwateka. Na Yeremia hakusema mkija kumlaki mtapona. Muende kwa sababu hamjui ubinadamu, inatakiwa muende kwa Farao, kwa Babeli kule. Muende kule mkajifunze ubinadamu ni nini. Kwa hiyo nendeni, salama yenu hapa hapa, nyara zenu rehani, yani kitu cha kuweka rehani ni uhai wenu tu. Ni uhai wenu tu, wekeni uhai wenu, huo ndo mnaweka rehani. Siwaambii mkienda kumlaki mnapona, yani hamwendi Babeli, mtaenda, lakini kule Babeli huenda mtaenda kuwa kama akina Danieli. Kwa hiyo kubalini tu kwenda. Hiyo mfalme akasema, moja, tukienda kwa laki hatuponi, bado tutaenda. Alafu ukamlaki aliyekuja kukuteka. Ukijumlisha hiyo alafu miaka 7 ikapita. Alipoona tu kole akumbuke hata kidogo. Niliwahi kuambiwa nini, ni mbio. Alipokamatwa ndo alianza kujua nishawahi kuambiwa nisikimbie. Kuna mkubwa anaotaka ujue hapo, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kusahau. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo ambaye una kilema cha kusahau. Hamna. Hakuna mwanadamu aliye na kilema na udhaifu na tatizo la kumbukumbu. Hamna. Eiza umekutwa na mengi yamekuumiza, yamekaa kwenye nafasi ya jambo muhimu uliotakiwa kufanya, au unadharau. Hakuna mwanadamu uliye na matatizo ya kumbukumbu. Mmenielewa? Ni kama naongea kitu kinapita tu, ila wewe juu utakutana nacho kwenye maeneo mengi. Kazi ya kuabudu ni kukufanya kuwa active, kuwa mtu unayeaminika, mtu ambaye mtu akisema atakuja, ajua atakuja. Kuna kiumbe anaitwa Hosea. Hosea kwenye mambo mengi, Hosea hawezi kukutana na lugha akakwambia nimesahau. Hosea akikwambia nitakupigia, atakupigia. Hosea akikwambia atakujibu, atakujibu. Hosea akisema atatuma, atatuma. Hosea ni moja mtu, ni uhakika mtakalokuwa mmepangana, ni uhakika. Hosea ni uhakika, saa 2 atakuja, utaiona saa 2. Kama sivyo utaona message inakwambia kumetokea nini, ni sababu ya kutokuwepo. Sio akina sisi, wengi wetu sisi, yani sisi kukwambia jana Amoni naye nimemwimbia nikasema umenishusha Amoni, umenifanya ni wako. Tumepatana ajenge huko, nikapiga simu mara kwanza, nimekuja yuan mara moja hapa naweka sawa, narudi hapo. Akanidanganya. Anajua tu kabisa haji. Napiga simu awamu ya pili hakupokea. Hakupokea, akasema Amoni Wanyakyusa anasema nsamanike, ila nimeshuka kiwango. Yaani mkifika hatua huwezi ukapokea simu yangu. Wewe ujue nimedharaulika sana. Mmenidharau sana. Yaani kuto kupokea simu yangu.
Sema niliona sina la kujibu. Mimi inatakiwa nikue, niwe na thamani hiyo. Mimi natakiwa niwe na thamani hiyo. Sijafikia, natakiwa ni thamani hiyo. Yaani wewe hapo ujue tu. Ujue tu umeniacha kwenye deni kubwa naumia. Mimi natakiwa niwe na thamani yako kuachisha lolote unalolifanya. Yaani lolote unalofanya, nikwambia unafanya nini? Nilikuwa naoga, vaa nguo hivyo hivyo. Njoo. Inatakiwa hatua hiyo. Yaani sio ngoja nimwagie maji. Yaani mimi natakiwa niwe na uelewa wa kujua ulikuwa unaoga, uko kwenye hatua gani. Niwe na uelewa. Unajua napoongea hapa, si mnajiita ni askari wa Yesu. Askari anatii amri akiwa kwenye hali yoyote. Yaani umeweka sabuni usoni, inua anza chini ulinzi. Ngoja ninawe. Imekula. Ni hands up, mikono juu. Maelekezo mkuu. Sio ngoja ninawe kidogo, haikogo. Haikogo. Huyu anayekwambia hands up, mikono juu. Kama wewe unaita hands up sawa, ila hands up, mikono juu. Yeye ndo anaona sababu ufanye hivyo hata kama una sabuni usoni. Sasa mimi mara nyingi huwa sitoi maagizo mpaka nijue kuna nini. Mtumishi Robert, je, kesho nafasi kijana wako itakuwepo? Basi sawa. Unamwambia tu mtumishi wa Bwana Baba Daudi, kesho tuwe pamoja. Kwa sababu anajua nimezingatia usalama kwenye maeneo anayofanyia. Amoni, uko wapi? Niko Iwambi. Kuna nini? Nasimamia wafanyakazi, nataka kuwalipa. Mnapokuuliza pale, manake naangalia kisiharibike kitu. Na hata kikiharibika tutakireplace vipi? Lakini ikafika mahala unanizimia simu, pokei simu yangu. Maidi wewe jua tu. Jua unaingia katika wanaotuma ujumbe tata kwenye ufahamu wangu. Bwana amenishusha. Amenishusha. Mimi si mtu wa wewe unizimie simu, unikatie simu, nikupigie simu, uione simu yangu. Yaani uione ukiwa any position kwenye eneo lolote, uione usipokee. Kama unaniona hivyo, wewe jua mimi kwangu hilo ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa, najiona mwe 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 mwe. Sio wewe kwa sababu nasali hapa. Mwanadamu yoyote huko nje, mimi sio wa kupiga simu akaiangalia tu hivi na akawa naona kabisa huyu ni mbarikiwa asipokee. Na wewe haukuwa ni mtu upige simu, tunaiangalia tu hatupokei. Simu yako inatakiwa inasimamisha mazungumzo. Yaani inatakiwa wewe ni ukuhani wa kifalme, kama rais apiga hapa katikati ya ibada. Kama sio simu unaonaga mtu anahutubia ghafla simu ya rais. Simu ya rais inapigwa, inapelekwa bila kuangalia itifaki yoyote. Anapeleka tu ujumbe, rais anapiga. Basi inasimama kila kitu. Inapokelewa ile simu. Ile ni level ya kuwa katika Kristo ambayo inatakiwa tukue. Isiweko simu tu ambazo watu wanajua hata ongea lolote tu, haina shida, nitaongea naye hata baadaye. Hapana. Hapana. Hapana, tukue. Tukue. Kuomba kwetu, ibada zetu zitupeleke kukua. Zitupeleke kukua na kuelekea katika kiwango na hatua tuliyotakiwa ifikie. Kwa jambo kubwa ambalo nimetaka nikusisitizie hapa, usitumie neno nilisahau. Tumia moja kwa moja, unisamehe, nimefanya uzembe. Kwa sababu wakati mwingine ukinyosha moja kwa moja lugha kabisa ambayo itakiwa unyoshe, nimeonyesha dharau kubwa. Sasa hiyo wakati mwingine mtu haitamfurahisha, ataanza kujikagua, nimejinyea, nikoje mpaka unidharau? Ni lugha ya unyenyekevu sana, lakini si wote wanaweza wakaielewa. Ila nakutahadharisha na kuwekea hii beacon, usitumie hii lugha nilisahau. Kirahisi tu unaongea na yoyote, samahani nilisahau. Usiitumie hiyo lugha. Usiitumie hiyo. Usiitumie. Ni ufunuo mkubwa sana. Ni ufunuo mkubwa sana, ushughulike nao. Usiitumie. Usiitumie. Yaani yule mtu usidhani amekuangalia vile anasema yeye kweli ni ubinadamu. Hapana, kaliweka moyoni. Kaliweka moyoni, umemdharau. Pitia kokoto ulikowahi kusema umesahau, utaona yule mtu aliongeza kukuchukia. Yule mtu aliongeza kukuchukia. Kwa hiyo uwe makini juu ya jambo hili.